Karibu katika channel yetu ya Gumzoni. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia makabila 10 yenye mahari kubwa zaidi nchini Tanzania. Subscribe hapo chini ili usipitwe na video zetu kuhusu mambo makubwa zaidi Tanzania na duniani kwa ujumla. Basi bila kupoteza muda twende tukaangalie makabila hayo kwa kuanzia na namba 10 hadi 1. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Wagogo. Wagogo wanapatikana katika mkoa wa Dodoma, katikati mwa Tanzania. Mahari yao mara nyingi huanzia kati ya shilingi 800,000 hadi milioni 2 au ng'ombe 4 hadi 7. Mila yao ya mahari inasisitiza thamani ya ndoa kama kiunganishi cha familia mbili. Wakurya. Wakurya wanapatikana katika mkoa wa Mara, kaskazini mwa Tanzania. Mahari yao huanzia kati ya shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 3 au ng'ombe 5 hadi 9. Wakurya wanajulikana kwa mazungumzo makali wakati wa kupanga mahari. Nafasi ya 8 ni Wairaq. Wairaq wanaojulikana pia kama Wambulu wanapatikana katika mkoa wa Manyara. Mahari yao huanzia shilingi milioni 1.5 hadi shilingi milioni 4 au ng'ombe 6 hadi 10. Utamaduni wao unaheshimu sana mahari kama ishara ya heshima kwa familia ya bibi harusi. Nafasi ya 7 ni Wamasai. Wamasai wanapatikana katika mikoa ya Arusha na Manyara. Mahari yao inaweza kufikia shilingi milioni 2 hadi shilingi milioni 5 au ng'ombe 10 hadi 15. Wamasai huweka umuhimu mkubwa kwa mifugo kama sehemu ya malipo ya mahari. Nafasi ya 6 ni Wahaya. Wahaya wanapatikana katika mkoa wa Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mahari yao mara nyingi huanzia shilingi milioni 2.5 hadi shilingi milioni 6. Ingawa ng'ombe hawatumiwi sana, fedha taslimu na zawadi nyingine za thamani huchukua nafasi kubwa. Nafasi ya 5 ni Wachaga. Wachaga wanapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Mahari yao huanzia shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 8. Wachaga wanajulikana kwa mazungumzo marefu kuhusu mahari, huku wakizingatia masuala ya kifamilia na kifedha. Nafasi ya 4 ni Wazaramo. Wazaramo wanapatikana katika mkoa wa Pwani na maeneo ya karibu na Dar es Salaam. Mahari yao huanzia shilingi milioni 3.5 hadi shilingi milioni 9. Wanathamini sana mahari kama njia ya kuonyesha uwezo wa mume mtarajiwa. Nafasi ya 3 ni Wanyakyusa. Wanyakyusa wanapatikana katika mkoa wa Mbeya. Mahari yao huanzia shilingi milioni 4 hadi shilingi milioni 10. Hili linaonyesha umuhimu wa ndoa kwa familia zao. Nafasi ya pili ni Wasukuma. Wasukuma, kabila kubwa zaidi nchini Tanzania, wanapatikana katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga na Simiyu. Mahari yao mara nyingi huanzia shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 12 au ng'ombe 15 hadi 20. Na nafasi ya kwanza tunawakamata Wahadzabe. Wahadzabe, jamii ya wawindaji na wakusanyaji kutoka Manyara, wanajulikana kwa mahari yao ya kipekee ambayo inaweza kufikia ng'ombe zaidi ya 20 au thamani inayozidi shilingi milioni 15. Mahari yao inaendana na thamani wanayoweka katika ndoa na urithi wa tamaduni zao, na hiyo kufanya kuwa kabila namba 1 kwa kiwango mahari kubwa zaidi. Na hiyo ndiyo ilikuwa listi yetu siku ya leo kuhusu makabila yenye mahari kubwa zaidi. Na video ijayo tutakuletea makabila 10 yenye mahali ndogo zaidi Tanzania. Kumbuka, huu si utafiti wa maoni binafsi bali ni utafiti wa jumla, ikihusisha mahakama za mambo ya kifamilia. Je, unafikiri ni sababu zipi zinazochangia utofauti huu wa mahari kati ya makabila? Tuambie mawazo yako kwenye sehemu ya maoni. Nikutakie siku njema.